Karibu katika kujifunza kwetu. Jina langu naitwa Fasadi Mohamed Saranga au Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kutoa komenti yako hapo.
Kwenda kujifunza jinsi ya kutengeneza au kusindika tea masala. Jina langu naitwa Fasadi Mohamed Saranga au Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Kwanza kabla ya yote, na vifaa vyangu kama hivi hapo unavyoviona hapo. Nina mzani, kuna mzani pale upo wa kupimia, na pia kuna hii hapo mashine yangu hiyo, nadhani unaiona. Hii ndo ambayo nakwenda kutumia kusagia hivyo viungo vyangu. Pia nina hizo malighafi zangu hapo chini kama unavyoziona hapo. Kwa hiyo sasa, kama mtu utakuwa unahitaji mashine unaweza ukanitafuta kwa namba hiyo, au kama unahitaji kitabu chetu ni soft copy, kina formula ya hizi utengenezaji wa tea masala kuanzia robo kilo hadi kilo mzima. Kwa hiyo nina vifungashio kama hivi unavyoviona ambavyo naweka sealed na ile na ninaweka sticker na sealed yake. Na pia kama unahitaji tunakutumia mikoani. Hivyo vifungashio. Kwa hiyo nachukua mzani wangu ni huu hapo, nadhani unauona ni digital. Huu ni mzuri kwa ajili ya kupimia, kwa sababu hizi tea masala, biriani masala huwa tunatumia vipimo maalum. Kwa hiyo tutatumia ule mzani kwa ajili ya kupimia. Baada ya hapo vifungashio kama hivyo unavyoona, natumia vizibo kama hivyo. Umeona? Hivyo ndo vifungashio vyangu. Na naandaa vifaa vyangu kama hivyo unavyoona. Samahani, hii sauti nilizima, ilikuwa baada ya kumaliza kushoot sauti ikawa ndogo, kwa hiyo nimeamua kuingizia juu. Kwa malighafi yangu ya kwanza ni tangawizi kama hiyo unavyoiona, ila hii sio mzuri sana, wewe nakushauri tumia ile ambayo haijasagwa, ni mzuri pia. Pia malighafi ya pili ni mdarasini, malighafi ya tatu iliki, malighafi ya nne karafuu, malighafi ya tano pilipili manga. Hivyo ndo vitu ambavyo nitakwenda kutumia katika kutengeneza tea masala yangu. Nitavipima hapo kwa uzani wa robo, nipate robo ili niweze kwenda kusaga. Kama mgeni kwenye chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uweze kupata video mbalimbali. Ukiwa na maoni unaweza kucomment hapo chini. Leo nitakwenda kuwaelekeza jinsi ya kutumia huu mzani, wengi huwa wanaushindwa. Kitu unachokifanya, unaweka hivyo, unawasha on, sehemu iliyoandikwa on, alafu unachukua bakuli kama hiyo unaweka juu, unapata uzito ni 50. Ukishapata 50, sisi hatutaki uzito wa bakuli. Usipotaka uzito wa bakuli, unataka uzito wa kile kitu ambacho kipo ndani. Unabonyeza neno liko upande wa kushoto hapo limeandikwa tea au tale. Ukibonyeza manake uzito wa bakuli hauhesabiwi. Manake usipohesabiwa, tunachoweka juu kile ndo ambacho kina nini? Kinahesabiwa. Ukitoa hapo umeona imeandika minus 49, maana kila 50 haikutimia vizuri. Sasa tunakusema minus 50. Kwa hiyo chochote kitachowekwa ndani ya bakuli mla kitahesabiwa. Umeona? Mfano tukiweka iko chupa hapo tumepata 20 ngapi? 24. Ni uzito wa hiyo chupa, sio bakuli. Nadhani mmenielewa vizuri hapo ndugu zangu. Kama una maoni unaweza uka comment, kama hujaelewa unaweza ukauliza kwenye comment hapo. Mfano, umeona hiyo ni size hapo, tukitoa unatoa nasoma 49, tukiweka nasoma 0. Ndio inavyotakiwa. Hata ikipimwa ni 50 tu. 50. Hii tukipima, ngoja kwanza hapo tuiseti vizuri, 97. Huo ni uzito wa hiyo bakuli. Tukiweka kitu ndani 6, ikisoma 6 ni uzito wa hicho ambacho kimeshikiwa, kimewekwa ndani, sio uzito wa bakuli. Hapo mimi nahisi hesabu simple tu, mmeshanielewa.
Kwa hiyo maana yake ukiweka tu kitu, tumeshapima viungo vyangu, hii tangawizi nadhani unavyoiona hivyo, tangawizi, hii mdarasini, karafuu, iliki, pilipili manga. Zipo formula nyingi, ila mimi ambayo natumia kwa kutokana na mwongozo wa SIDO ambao nimeupata, huwa natumia hiyo formula. Ili unaweza kuongeza viungo vingine kama unahitaji upate ladha nzuri zaidi. Baada ya hapo unakwenda kuweka kwenye mashine yako, unaweka viungo vyako, unaweka vizuri kabisa. Then tunaenda kwenye kunini kusaga. Tunafunga hapo kama unavyoona. Mashine hizi ziko za aina nyingi. Ipo hii hapo ya nusu, ipo ya robo, ipo ya kilo 1 hadi kilo 1.5 kama sijakosea. Nafunga hapo. Nafunga vizuri kabisa. Mwanzoni inaweza ikakusumbua kama hivyo kujua wapi kufunga wapi kufungua, ila hakuna mwanzo rahisi hata siku moja. Nafunga na upande huu. Usifunge sana ikawa ngumu sana kama ufungui. Ukiona ngumu nairudisha, isipofunga hivyo narudisha kidogo. Unaona hapo inafunga hapo juu inakaa hivyo. Baada ya hapo unakwenda kuunganisha na umeme wako. Unaweka hapo. Ngoja nipunguze vyombo vyangu hapa. Unakwenda kuunganisha na umeme wako, unawasha huku chini, imewaka. Alafu baada ya hapo unaweza kwenda kusaga. Hii mashine inatoa sauti sana, ila kutokana nilizima sauti kama nilivyowaambia hii video haina sauti, ila zile za pilau, biriani zote zina sauti. Hii tu ndo haina sauti. Kwa hiyo mashine inatia sauti, ina kelele sana. Kwa hiyo hapo ndo inaisaga. Huwa mimi napenda kupumzisha mashine. Nadhani tuliona kwenye pilipili nilivyokuwa nasaga kidogo, baada ya muda fulani naiacha naizima kama hivyo. Afu natulia kidogo, naipa muda, baadaye unasaga tena. Vipimo vyote vipo ndani ya kitabu chetu, au unaweza kujiunga darasa letu la usindikaji. Darasa la usindikaji WhatsApp, utajifunza vitu mbalimbali, ungalishe, viungo, pilipili, usindikaji wa pilipili, achari ya embe, achari ya ndimu na vitu vingi vizuri vizuri. Endelea kama hivyo. Hapo nazima. Kwa hiyo unakuwa unatulia. Unaweza ukachungulia hapo ukaangalia kama iko tayari, au unaweza ukaiacha kwanza, baada ya muda fulani hapo unaitulia tu angalau visekunde 10 hivi, unaiwasha tena kama hivyo. Kwenye description kuna video za biriani, pilau na tandoori masala. Kwa hiyo unaweza ukaangalia zile video ukaona jinsi gani mashine inavyoweka inavyounguruma. Baada hapo nazima, na imani hapa inaweza ikawa tayari. Ngoja nifungue tuiangalie. Ngoja nifungue tuangalie kitu gani kime. Je, imesagika? Umeona kama hivyo. Ushauri, kabla hujafungua jaribu kutikisa mashine yako ili unga ukae katikati. Kwa hapo tunaona unga wetu uko mzuri, mlaini, amazing. Umeona kama hivyo unavyoona hapo. Ukiamua kuongeza, unaweza kuongeza kusaga ukawa mlaini zaidi. Hakikisha kijiko unachotumia, tumia kile ambacho kikavu, hakina hata unyevu unyevu. Umeona? Kwa hiyo kama hivyo, naona hapo, nadhani unaona hapo tayari. Ila sasa nimeona bado hujakolea, kuna baadhi ya vitu unavichengachenga hivi, ngoja niongeze nisage ya mwisho. Nafunga mashine yangu.
Bado inasumbua kwenye kufunga na kufungua, ila si ya muda mrefu sana kwangu. Kwa hiyo ngoja niifunge, alafu tuwashe, baadaye tuangalie unga wetu jinsi gani utavyokuwa. Hapo naiwasha kama hivyo, unahisi inasaga hapo, inasaga vizuri sana. Hizi mashine zina uwezo hata wa mahindi. Imekuwa ndogo ile, ukiweka mahindi nusu kilo humo inakaa inasaga na inakuwa unga kabisa. Kwa hiyo hapo inasaga kama unavyoona. Ikishamaliza kusaga utaizima, utazima, utatoa, utaweka kwenye chombo huo unga, utaufungua, utatoa, utaweka kwenye chombo. Mfano hizo bakuli. Mimi leo nimetumia tu kiasi kidogo tu kwa ajili ya kufundishia niweze kugawa maarifa. Ujuzi unaweza ukautumia hata wewe. Huu unauweka kwenye chombo kama hivyo, unaweka kwenye chombo, unatumia hiki kuweka. Unaona, nimeshapima, nimekiweka, nimebonyeza tea. Umeona, imesoma 0. Baada ya hapo naweka unga wangu na peki kama hivyo unavyoona, na peki nataka gramu 100 tu. Nahitaji gramu 100 tu. Imezidi 106, nitapunguza. Nataka 100 kamili. Hapo nitafunga. Chupa hizi ni mzuri, hizi chupa hazipitishi mwanga, kwa hiyo hata ile aroma haipotei. Unaona? Aroma ile ya ladha ile haipotei. Hivyo nakwenda kuchukua chupa nyingine, naweka, bado napunguza hapo kidogo kiasi, naongeza, nashindilia kidogo, naongeza ili utimie. Hivyo vitu simple tu kama hivyo unavyoona hapo, unaweza ukavifanya. Unaweka stika yako, nitaonyesha kuna video ya kuweka stika kwenye description, utaiona jinsi ya kuweka stika. Huwezi jua stika zinapatikana wapi, kama hujui unaweza ukanitafuta. Kwa walioko mikoani tunatuma hayo malighafi ya utengenezaji, na pia tunatuma hizo nini? Hizo vyupa hizo kwa ajili ya kuwekea kila kitu. Sunrise agiza na Sunrise inafanya kazi. Asante, nikutakie siku njema. Mungu akubariki sana. Ukiwa na maoni yoyote comment hapo chini. Ukihitaji kunipigia au kunitafuta WhatsApp, namba yangu hii hapo inayotembea. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira.